Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo ni wiki moja tangu mfanyabiashara Raphael Ongangi ambaye ni raia wa Kenya anaishi nchini Tanzania kutekwa na watu wasiojulikana. Raphael Ongangi inasemekana alitekwa katika viunga vya mitaa ya Oysterbay jijini Dar es Salaam na watu wenye silaha akiwa na mkewe Veronica Kundia. Habari hizi zimejulikana zaidi baada ya kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kulalamika na kudai kuwa Raphael ametekwa kwa sababu ya uhusiano wake naye. Tunazungumza naye basi sasa hivi Zitto Kabwe ili kupata ufafanuzi zaidi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Zitto. Kutekwa kwake kwa nini umepahusisha zaidi na wewe binafsi?
Kwa sababu Raphael amekuwa msaidizi wangu kwa muda mrefu toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2016 alipoamua kufanya shughuli za biashara ambazo amekuwa akifanya mpaka sasa. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba kuna mahusiano, kwa sababu pia hata baada ya kuwa ameamua kwenda kwenye biashara tuliendelea kuwa na mahusiano ya karibu kama marafiki na kama wanafamilia moja.
Na unadhani walikuwa wanataka nini hasa?
Kwa namna ambavyo watekaji mwenendo wao ulivyokuwa, maana siku mbili baada ilionekana kwamba watekaji wameweza kupata akaunti zangu za mitandao ya kijamii na wakaanza kuzitumia na kuandika vitu ambavyo haviendani na maoni yangu na imani yangu. Kwa dhahiri ni kwamba walikuwa wanataka taarifa za namna gani ambavyo wanaweza wakaingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye akaunti zangu hasa Twitter, na walifanikiwa kwa hakika kabla hatujaweza kuisimamisha akaunti hiyo kwa muda.
Polisi, sijui kama umezungumza nao kwa namna yoyote kujua wamefikia wapi katika kumtafuta.
Toka siku ya Alhamis tumekuwa na mazungumzo na polisi. Tumeenda kituo cha polisi cha Oysterbay ambako ndio mke wa Raphael alitoa taarifa, lakini pia tumewasiliana na polisi makao makuu, tumewasiliana na watu wa idara ya usalama wa taifa, na kwa hakika mpaka sasa hatuna taarifa zozote zile za alipo Raphael kutoka kwenye taarifa hizo rasmi. Lakini pia sisi wenyewe tumekuwa tukiendelea na upelelezi wetu na tumewajulisha polisi na mamlaka zingine ikiwemo serikali ya Kenya mahala ambapo tunaamini Raphael yupo, kwa sababu tumetumia teknolojia kuweza kumfuatilia na tuna hakika kwamba sasa serikali itaweza kuchukua hatua na kumrejesha Raphael akiwa yuko salama kabisa.
Nikikurejesha nyuma kidogo, umesema kwamba unahisi wamemkamata kwa sababu alikuwa anataka kuingia katika mitandao yako ya kijamii na kupata taarifa. Kwani alikuwa na anwani zako za siri za mitandao yako ya kijamii?
Raphael amekuwa msaidizi wangu kwa muda mrefu na yeye ndio ambaye amekuwa kama backup ya anwani zangu. Kwa hiyo katika kuingia kwenye anwani zangu tumeweka namna mbili tofauti ya kuweza mpaka kuweza kufikia, ili na mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba ikitokea nikikamatwa, wanaonikamata au watakaoniteka wasiweze kupata access ya akaunti zangu moja kwa moja. Kwa hiyo backup alikuwa ni Raphael. Lakini sasa ndo hivyo, watekaji wakaamua kwenda kumpata Raphael huyo huyo mwenye backup na kuweza kupata kile ambacho na hakika walikuwa wanakitafuta.
Shukran sana. Huyo ni kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe.